Jina lako lililo kuu zaidi Bwana. Nasema Bwana unastahili. Asante, pokea sifa zote na utukufu zikurudie wewe Yesu. Asante kwa wema wako Bwana, tuhudumie, endelea kutuhudumia Yesu, endelea kufanya kazi ndani yetu. Naliinua jina lako lililo kuu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Kila mmoja inue mikono yake juu tunapoenda kumwabudu Yesu, maana Bwana unaweza. Haleluya Yesu. Jesus. Nakutukuza wewe Bwana. Haleluya. Ni wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Bwana Yesu, unaweza mtakatifu. Rapo shatalababoria bakanta. Jesus, you are able, you are able, you are able. We worship you, King of Kings. We worship you, Lord of Lords. We worship you, Holy Redeemer. Rekabashatalababoria bashata. Unaweza Bwana Yesu, unaweza mfalme wa ajabu, unaweza mwamba wetu ulio imara, mwamba wetu usiotikisika, mwamba wetu wa kale, mwamba wetu riba shatalababu. Bwana wa mabwana, mfalme mwenye nguvu. Asante Bwana Yesu. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo, kwa kuwa yeye anastahili. Mwokozi anastahili, Mwokozi anastahili. Rapo shatalababoria bashaka makalababoria bashatalababoria basata poshatalababori kabonta libashata. Oh, mtakatifu, mtakatifu, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, hakuna aliye kama wewe mfalme wa ajabu. Ni wewe ndiwe Mungu wetu, ni wewe unayeweza, ni wewe kimbilio Bwana, ni wewe. Asante Bwana Yesu. Rapo shatalababozaya o basotalabashoto rikabonta liandoloboboshikarianda lababozaya. Utukufu na wewe Bwana, utukufu na wewe Jehova. Enzi, mamlaka, heshima ni zako mwana wa Mungu. Rikaboshatalababoria rimamashatalababozaya. Asante Bwana Yesu, asante maana ya asubuhi ya leo Mungu. Asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante kwa huruma zako nyingi ambazo Bwana ni mpya kila asubuhi. Kwa ajili ya wema wako Mungu hatujaangamia. Asante Mungu, maana umetupigania, haujatutoa kuwa mawindo kwa yule adui. Bwana wa milele, umetuficha katika mbawa zako. Asante maana ya huruma zako ambapo zimetuhifadhi hata umbali huu Jehova. Asante maana ya mkono wako wenye nguvu ambao Bwana uko pamoja nasi. Wewe Yesu ukiwa pande wetu, nani awezaye kuwa kinyume nasi? Oh mwana wa Mungu uliyejitoa uhai wako kwa ajili yetu, wewe ni mwaminifu kutukirimia kila kinginecho chema ambacho kinaambatana na wokovu. Baba, ninakushukuru. Asante maana ya kila moja katika nyumba yako asubuhi ya leo, na wote wanaotutazama Bwana, pia ukaweze kuwabariki na kuzungumza na wewe, na kila roho asiyetokana na wewe mahali hapa, kila roho ya uzito wa kila namna, every spirit of confusion, every spirit of the enemy, every spirit from hell, I take charge and authority and I rebuke you in the mighty name of Jesus. Nakemea kila roho ya adui katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti ambayo si ya Mungu naikemea kwa jina la Yesu, naikemea kwa jina la Yesu. Hikaboshata la babori ya bashanda. Tembea mahali hapa Bwana, zungumza na watu wako katika ibada hii, zungumza na watu wako wote wanaotusikiza Bwana Yesu. Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako, fanya nasi jinsi upendavyo Bwana, tuzungumzie Bwana, chukua usukani katika ibada hii. Oh Lord, come and reign. Tamalaki mahali hapa, tawala kwa ibada hii. Jehova, unajua kila moyo ulio mahali hapa. Bwana, zungumza na mioyo ya watu wako, zungumza nasi Mungu kama kanisa, tuisikie sauti yako. Sauti yako inatia moyo, sauti yako inaleta ushindi, sauti yako inahuisha Bwana, sauti yako inatuliza dhoruba, sauti yako Bwana inaleta wokovu. Asante Bwana, twajiweka wazi mbele zako ili ukanene nasi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen.
Amen.
Amen. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie tu karibu, nafurahi kukuona kwa ibada ya leo. I'm happy to see you. Kama shetani angeachiwa afanye na wewe vile anavyotaka, haungekuwa kwa hii ibada. Lakini ashukuriwe Mungu, hajatutoa kuwa mawindo kwa yule adui. Amen. Praise the name of Jesus.
Amen.
Ashukuriwe yeye ambaye hajatutoa kuwa mawindo kwa yule adui.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Tunaweza tukakaa kwa uwepo wa Bwana. Niende kukuletea neno la Bwana kwa ufupi katika ibada hii yetu ya kwanza, na kisha pia nitakuwa nikiendelesha ujumbe wa neno la Mungu katika ibada ya pili, na najua ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni kuisikia sauti ya Mungu katika dhoruba. Jina la Bwana libarikiwe. Kuisikia sauti ya Mungu katika dhoruba, hearing the voice of God in storms. Kuna sauti ya Mungu. Amen. Kwanza nataka kuwashukuru wote ambao tulijitoa na mlijitoa kwa ajili ya msiba ya ndugu yetu ambayo ilitupiga sana, ya ndugu yetu Joe. Bado ni ngumu kuamini ya kwamba hayuko pamoja nasi katika maisha haya, lakini tunajua amepumzika katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunamshukuru Mungu kwa wote ambao walijitoa tulipokuwa tukienda Timau. Utukufu wa Mungu ulionekana mahali kule. Baba yake atakuwa nasi kwa ibada ya pili, na ako na ushuhuda ya kwamba Mungu aliweza kutukuzwa kwa kila jambo. Amen. Na ana shukrani nyingi kwa wale hawatakuwa ibada ya pili kwa ajili ya jinsi ambavyo mlijitoa kusimama na familia hiyo wakati huu wa majonzi. Amesema mbarikiwe sana wote ambao wako hapa na wale ambao wanatutazama. Na tunashukuru Mungu pia. We went so many of us. Watu walienda wengi. Tulikuta magari ya kibinafsi mengi, na kwenda na kurudi tukiwa wazima. Unafikiri shetani alikuwa ametupangia mapepo mangapi ya kusababisha ajali ili ajiinue na ajitukuze? Lakini ashukuriwe Mungu, hajatutoa kuwa mawindo kwa yule adui, hajatupeana kwa sauti za yule adui, katika jina la Yesu Kristo. Na bado tunamwamini Mungu. Huu ni mwaka wa neema juu ya neema. Mungu huwa anajua anapotupatia theme ya kwamba tunahitaji neema juu ya neema, na tunahitaji neema ya Mungu, na tunajua Mungu ni mwaminifu. Siku ya leo ninataka tuangalie neno la Bwana kwenye mistari sehemu mbili za maandiko matakatifu, na sehemu ya kwanza tunaisoma katika Yohana 10 mstari wa 27 hadi mstari wa 29. John chapter 10 verse 27 and verse 29 to verse 29. Kwa wale ambao hawanijui, mimi ni mchungaji wa kanisa hili, senior pastor wa kanisa hili, Bishop Joseph Lomunyak, na ninawakaribisha wote kwa ibada yetu ya baraka katika jina la Yesu. Asante.
Tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Yohana 10:27 hadi 29. Biblia inasema hivi: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Uliza jirani, wewe ni kondoo ya Bwana? Wewe ni kondoo wa Bwana. Is it wa or ya? Wewe ni kondoo wa Bwana. Are you the sheep of the Lord? Are you the Lord's sheep? Wewe ni kondoo wa Bwana. Hallelujah. Biblia inasema kondoo wangu. Yesu akasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Ni vizuri kujua sauti ya mchungaji mkuu. We are under shepherds, shepherding you under the great shepherd. Sisi ni wachungaji wadogo tunaokuchunga wewe chini ya mchungaji mkuu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Dunia hii ina sauti nyingi mpendwa, lakini heri yule ambaye amechagua kusikia sauti ya mchungaji mwema. Wakati wa dhoruba sauti nyingi huzungumza. Wakati kama huu sauti nyingi zinaongea. Lakini wapendwa, kuna sauti inayozidi sauti nyingine yoyote ile. Ni sauti ya mwana kondoo wa Mungu, sauti ya Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyu Mungu akasema, kondoo wangu wanaijua sauti yangu, wanaisikia, wanajua hii ni ya mwana, hii ni ya Mungu wangu.
Na nyingine wanajua hii ni ya shetani, hata kama inakuja ikiwa imepakwa mafuta, lakini ni ya shetani, na inaweza ikampitia yoyote, hata mteule ambaye amejisahau na akatumiwa kinywa chake kikazungumza kwa niaba ya adui. Bwana Yesu atusaidie. Na Yesu siku moja hata akaambia Petero, njoo nyuma yangu shetani. Aligundua hii sauti inayozungumza ndani ya Petero sio sauti ya Mungu, sio sauti inayotoka kwa Mungu. Ninataka kukwambia ya kwamba kuna sauti nyingi huja kwa njia ya hekima na ujanja, lakini ukikaa ndani ya Mungu, ukikaa ndani ya Yesu, utaijua sauti ya mchungaji mwema na utaisikiliza. Amen. Na utaifuata. Haleluya. Mstari wa 28.
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Mikononi mwa huyu mchungaji mkuu tuko salama.
Amen.
Haijalishi sauti inayoweza kuzungumza wakati wa dhoruba. Biblia inasema walio kondoo wangu wanajua sauti yangu na wanaisikiza na wanaifuata na wanapata uzima wa milele, na hakuna pepo, hakuna milango ya kuzimu, hakuna adui anayeweza kukung'oa katika mikono ya huyu Mungu aliye hai. Wapendwa, nataka kukwambia ya kwamba sauti za adui zinaleta matisho, zinaleta hofu. Wakati hofu inaingia, imani haiko. Palipo na hofu hapana imani. Where there is fear, there is no faith. Faith in the shepherd's voice. Mungu amesema nini? Wakati unapoijua sauti ya mchungaji mkuu, Biblia inasema ya kwamba unapoisikiza na kuifuata, hakuna yoyote atakaye kupokonya kwa hiyo mikono. Unajua shetani huwaga na masauti ya matisho mpaka tunasahau kuna sauti ya Mungu, mpaka tunasahau asemavyo Bwana wa majeshi aliye hai. Halo? Oh, usitishike na sauti ya adui. Kuna sauti ya mchungaji mwema. Walio kondoo wa Bwana wanaijua hiyo sauti, na wanapoijua wanaifuata, na wanapoifuata wanapata uzima wa milele, na wala hawatapotea kamwe, hawatapepesuka katika giza. Wapendwa, hata kama kuna giza kubwa, hata kama kuna dhoruba, wale wanaoijua hii sauti ya Bwana hawatapotea katika dhoruba, hawatapotea katika giza, hawatamezwa na changamoto, hawatamezwa na majaribu. Biblia inasema hakuna atakayeweza kuwapokonya katika mikono ya Mungu. In your storms, listen to the voice of God. Jione ukiwa salama kwa mikono ya Mungu. Adui atataka useme nimeisha, na aseme ni kweli umeisha. Na wakati unaposhirikiana na sauti ya adui, basi imani inakuwa haiko. Wana wa Israeli waliangamizwa jangwani kwa kutoisikiza sauti ya Mungu. Mungu alisema, lakini wakachagua kusikia sauti nyingineo. Na kwa ajili hiyo hasara ikawapata. Katika dhoruba, wanaosikiza sauti nyinginezo kando ya sauti ya Jehova Mungu wanapata hasara ya nafsi zao. Bwana Yesu atusaidie. Lakini wale wengine tunayebaki na kung'ang'ania sauti ya Bwana wa majeshi aliye hai, tutapenya kwa jina la Yesu, tutapenya kwa jina la Yesu, tutasonga mbele kwa jina la Yesu. Mstari wa 29.
Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Security and safety. Praise the Lord. Praise the Lord. Safe and secure from all alarms. In the hands of God, we are safe and secure from every alarm. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mikono ya Mungu, tukisikiza hiyo sauti ya Bwana, tuko salama, tuko chonjo Katika mikono ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ninapozungumza na wewe asubuhi ya leo, sijui uko kwa dhoruba gani, sijui uko kwa matisho gani ya adui, sijui ni sauti gani zinazozungumza na wewe, mtoto wa Mungu ambaye uko mahali hapa. Hii mwaka ya siasa, sijui ni sauti gani zinazokuzungumzia. Hii mwaka kwa shida ambayo imekupata, imetupata, sijui ni sauti gani inayokuzungumzia. Bwana Yesu atusaidie. Na hata wakati wa raha, mnapokula na kushiba, angalieni msije mkamsahau Mungu wenu. Maana kuna sauti pia zinazungumza hata wakati mambo yako nywee. Sauti inakwambia sio lazima uombe, sio lazima ufunge, sio lazima uwe mwaminifu kwa Mungu. Na unasikiza hiyo sauti na unajisahau. Na una test kidogo na unaona hakuna pigo imekupata. Hiyo sauti inaendelea kukwambia si uendelee zaidi. Si unaona hata Mungu hajakukasirikia. Sikiza sauti ya Mungu. Hautawahi kujuta na utakuwa salama kwa mikono ya Mungu. Nataka kusoma Zaburi ya 29. Zaburi ya 29 inazungumza kuhusu sauti ya Mungu. Na kuna mambo machache tutayaangalia kwa sababu ya muda kuhusiana na sauti ya Mungu katika hii Zaburi ya 29. Na ninaomba tusomewe yote tukisikiliza kwa makini.
Zaburi 29. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi, naam, Bwana aivunjavunja mierezi ya Lebanoni, airusharusha kama ndama wa ng'ombe Lebanoni na Sirioni kama mwana nyati.
Yes.
Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa, Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani.
Praise the Lord. Si umchapie Bwana Yesu sadaka ya makofi kwa neno lake takatifu. Amen. That is the word of God. Asante sana Jose kwa kutusomea kwa ufasaha. Tuna mambo kadhaa ambayo tunaona hapa kuhusu sauti ya Bwana. Kwanza, sauti ya Bwana ina mamlaka. The voice of God has authority. I'm telling you, si sauti ya unyonge, ya kubahatisha. Ni sauti yenye mamlaka. Amen. Biblia inasema ya kwamba sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana haimezwi na majaribu, na gharika, na dhoruba, lakini the voice of God transcends, is above the waters. Ndio maana Bwana anasema ya kwamba ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, maana juu ya hayo maji sauti ya Bwana inayashinda hayo maji. Sauti ya Bwana iko juu ya dhoruba. Yeye hayuko ndani ya dhoruba, ako juu. He is above. God is above our situation, above our challenges. Sauti ya Bwana ina mamlaka. Akinena amenena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sauti ya Bwana ina mamlaka. Na mtu akasema ya kwamba when the Lord speaks, all the other speakers becomes noisemakers. Wakati Bwana anapozungumza, wanenaji wale wengine wote wanakuwa noisemaker. Sasa wewe, Bwana mwenye mamlaka yote akiongea, mbona noisemaker mwingine akufanye uingize baridi na huyo ni noisemaker? Mimi nimechagua kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wa majeshi, ambaye sauti yake iko juu ya maji, sauti yake iko juu ya gharika, sauti yake ni kama radi. Oh, haleluya! Nimechagua kuisikiza sauti ya Mungu.
Sikiza sauti ya nafsi yako. Moyo wako unanyong'onyea, maana adui amekwambia umeisha. Adui amekwambia watu wanakuchukia. Adui amekwambia watu wanakudharau. Adui amekwambia ya kwamba wewe ni bure. Adui amekwambia ya kwamba umeaibika. Na unaisikiza hiyo sauti ya adui, unanyong'onyea, unakosa amani, unakosa furaha. Vitisho vya adui vinakunyima kuamini sauti iliyo na mamlaka. Asubuhi ya leo ninatangaza ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye sauti ya mamlaka. Anaponena wengine wote ni kelele za bure wanapiga. Ndio maana tunasema ya kwamba kelele za chura hazizuii ng'ombe kunywa maji. Wakisema wewe ni bure, wakisema wewe ni nini, those are noise makers. What matters is what the voice of God says about your life. Jina la Bwana lisifiwe. Na hiyo sauti ya Mungu ukisikiliza unapenya. Unapenya. Unabaki tu akipiga kelele, unapenya. Anasema hey, unapenya kwa jina la Yesu. Unasonga mbele. Wanangojea uanguke, unasonga kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. Number 2, the voice of God has got power. It has authority and it has power. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina mamlaka na ina nguvu. Do you know authority and power? Ni kitu cha ajabu sana. Yaani ina mamlaka ya kutangaza na ya kutimiza kile imesema. Verse 4 inasema sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina nini? Sauti ya Bwana ina nguvu. Ina nguvu. Mwambie Bwana nena nami. Nena na, nena na moyo wangu. Nena na moyo wangu. Akisema, naimbogaje? Baza. Akisema, haki aweza. Akisema, abasema aweza. Samahani, mimi imenikujia tu, lakini akisema, you know, some of these writers of these songs or composers of these songs wanakuwaga wameongozwa kuzungumza maneno yanayoambatana na neno la Mungu. Ndio maana saa nyingine ni vizuri hata kuimba ukiwa peke yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na maneno ya nyimbo unayoimba iwe inaambatana maandiko, sio maneno ambayo iko out of context kando ya Biblia, lakini ukiimba, so huyo amesema, akisema, amesema, hiyo inaambatana. Jina la Bwana libarikiwe. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema neema juu ya neema, amesema. Akisema atakutia nguvu, anajua kuna mahali utajisikia umelegea. Kwa hivyo ukijikuta umelegea usishangae, sikiza vile Mungu amesema. Amesema nitakutia nguvu, nitaitia miguu yako nguvu, nitakuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Nitafanya miguu yako iwe mepesi kama ya swara. Nitakuinua, nitakupandisha mahali pako pa juu. When you feel down, listen to what the voice of God says. It says, I will strengthen you. Believe in what God has said. Amini kile Bwana amekisema. Maana sauti ya Bwana ina mamlaka na ina nguvu. Na utaona muujiza wako kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, niko mahali pangu pa chini. I'm at my bottom. Bwana, umenena, umesema utanitia nguvu. Nitie nguvu maana najisikia mnyonge. Kuwa wazi mbele za Mungu. Usijifanye kisabuni mbele za Bwana. Lakini pia omba kulingana na maandiko. Unaweza ukakaa mwezi ukiomba but out of context. Unaomba maombi ambayo haiambatani na neno la Mungu. Mimi ni mdudu. Mimi ni bure kabisa. Nasikia kufa Yesu. Nimeisha. Hata kama unasikia kufa, regea tena na useme, lakini jina la Bwana libarikiwe. This is how I feel. Najisikia mdudu, lakini Yesu umesema yoyote aliyezaliwa kwa Mungu amefanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. I'm no longer a mdudu. Mimi ni mtoto wa Mungu.
niliyezaliwa kwa mapenzi ya Roho wako Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo usibaki na neno ambayo iko out of context. Ni sawa ulikuwa mdudu zamani, lakini sasa umezaliwa na umekuwa mtoto wa Mungu aliye hai. Na unaposikiza sauti ya Mungu, jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo the voice of God has power to change us and to change our circumstances. Sauti ya Mungu ina nguvu ya kutubadilisha na kubadilisha hali zetu. Inatubadilisha sisi na inabadilisha hali zetu. Siwache Bwana azungumze na hali yako kwa jina la Yesu, na azungumze pia na wewe kwa jina la Yesu. It has the power to lift us up and cause us to face our challenges boldly with faith and determination. Sauti ya Mungu inatuinua na inatusababisha kukabiliana na changamoto. Tunapoongea kuhusu changamoto, ujue zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna sauti ya Mungu inayokutia nguvu, inakuinua ukabiliane na changamoto kwa ujasiri na kwa imani na determination. Jina la Bwana lisifiwe. Hiyo sauti ya Mungu ina nguvu ya kuharibu kazi za ibilisi. Usitishwe na kazi za ibilisi. Sauti ya Mungu ukiamini ina nguvu ya kuharibu kazi za nani? Za ibilisi. Kazi za ibilisi kwa jamii yetu, kazi za ibilisi kwa familia zetu, kazi za ibilisi kwa ndoa zetu, kazi za ibilisi kwa afya yetu, kazi za ibilisi kwa kanisa letu, kazi za ibilisi kwa taifa letu. Sauti ya Mungu ina nguvu. Amini tu hiyo sauti ya Mungu, kazi za ibilisi zitasambaratika kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Umesema unalijenga kanisa lako, milango ya kuzimu haitalishinda. Naamini mimi ni kanisa lako na unanijenga, na milango ya kuzimu haitalishinda. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa ajili hii mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja vunja kazi za ibilisi. 1 John 3:8. Jina la Bwana lisifiwe. Sauti ya Mungu imejaa utukufu. Sauti ya Mungu imejaa utukufu. Part B ya verse 4 inasema sauti ya Bwana ina adhama, ina heshima. Praise the Lord. Huwezi usikize sauti ya Mungu waibike, mpendwa. Hii sauti imejaa utukufu. Ukiisikiza hakika Bwana atakupigania. Imejaa heshima. Halo? Ukiona mtu anasema amesikia sauti ya Mungu na anafanya vitu vya vituko na sarakasi vya aibu, hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu imejaa heshima. Anapokuongoza Bwana, anakuongoza kwa utukufu na heshima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu inavunja mieresi. It breaks the cedars. Unajua mweresi? Okay, mweresi sio, mweresi ni cedar actually. Sijui kama ndio mtarakwa ya Lebanoni. Bwana Yesu asifiwe. Mtarakwa wa wapi? Wa Lebanoni. Mtarakwa tunaijua kwamba ni mti sugu hata iliwi na mchwa, si ndio? Inajua kustahimili. Na nataka kusema ya kwamba sauti ya Mungu inavunja hata hiyo. Hii inamaanisha chochote ambacho ni sugu kijiinuacho kinyume na mapenzi ya Mungu, wakati unapoisikiza sauti ya Mungu itavunja kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Si sauti ya Bwana inene na wewe kwa jina la Yesu. Hiyo ambayo unaona imekwama, imekuwa ngumu, oh, sikiza sauti ya Bwana. Bwana akanene neno moja kwa hali hiyo ikavunjike, ikabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Nothing can suppress the voice of God in your life. If you hold on to the voice of God upon your life, nothing can suppress that God's word. Jina la Bwana libarikiwe. Kile Mungu amekisema haiwezi kandamizwa na chochote kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lisifiwe. The voice of God His glory. Amen. Inadhihirisha utukufu wa nani? Inadhihirisha utukufu wa Mungu. Wakati unaposikiza hii sauti ya Mungu, inadhihirisha utukufu wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema inatetemesha jangwa, hii inatingisha kila kitu. Alafu inadhihirisha utukufu wa Mungu. Mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba sauti ya Bwana yawazalisha ayala. Yaani inafanya mambo ya ajabu. Wanatenda maajabu, Yesu wetu amefanya akizungumza anafanya maajabu. Ayala hana mkunga, huyo mnyama wa porini anazaa, anajifungua kwa sauti ya Mungu. Bwana alisema wanyama waweko, wakaweko kwa sauti yake. Zinazaana huko, zinaongezeka, hata kama zinakuliwa na watu na kuwindwa, lakini bado zinaendelea kuzaana na mtoto anakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna chemist na hakuna veterinary officer anazihudumia, lakini kwa sauti ya Mungu zinaendelea. Praise Jesus. Sauti ya Mungu inafanya maajabu. Si sauti ya Bwana ifanye maajabu kwa hii kanisa, kwa jina la Yesu. Itufanyie maajabu. Itufanyie maajabu. Sisi ni watu ambao ni watu wa ajabu. Wewe sio mtu wa kawaida. Unapoisikiliza sauti ya Mungu, hautakuwa mtu wa kawaida. Mtu ambaye amesikia sauti ya Mungu sio mtu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Maana huyu Mungu si wa kawaida. Sauti yake itafanya mambo yasiyo ya kawaida, mambo inayobakisha watu wakifungua mdomo wazi. Wanasema huyu si tulikuwa na yeye primary, imekuwaje leo ndio eh? Halo. Na wasiomjua Mungu wetu tunayemwabudu wanampatia shetani utukufu, maana hawajui umetoana wapi na hii sauti ya Mungu. Hauwezi uisikize hii sauti ya Mungu ukajuta. Hapana. Kilio ukaa usiku, asubuhi ya furaha inakuja. Kwa usiku wako sikiza sauti ya Mungu. Haleluya. Hiyo sauti ambayo imesema kuna asubuhi ya furaha, ishikilie katika usiku wako wa giza. Utaiona asubuhi yako ya furaha. Na saa ile unaringa kwa asubuhi yako ya furaha, yule ajui jinsi ulivyoshikilia sauti ya Mungu katika giza lako, anabaki kinywa wazi, anabaki na maneno yasiyo na mwelekeo, maana hajui sauti uliyokuwa ukisikiza ya Mungu wako aliye hai. Jina la Bwana lisifiwe. Sikiza sauti ya Mungu. Sikiza sauti ya nani? Sikiza sauti ya Mungu aliye hai. Praise the Lord. Na inamalizia kwa kusema hivi hapo chini ya kwamba, inamalizia kwa kusema hivi, mstari huo wa 9, inamalizia inasema ya kwamba na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu, utukufu, utukufu. Glory to God, glory to God. Watu ambao wanasikiza sauti ya Mungu mwishowe watasema utukufu kwa Mungu. Watasema apewe sifa Bwana wa mabwana, fadhili zake ni za milele. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the name of Jesus. Tutamtukuza Bwana, maana umechagua ya kwamba nitaisikiza sauti ya Mungu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Ndugu yangu, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya. Sikiza sauti ya Mungu, utapenya kwa jina la Yesu. When you do not understand, the voice of God does not confuse us. Sauti ya Mungu haitakuchanganya, za wanadamu zitakuchanganya. Kuna watu wamechanganyikiwa hapa leo maana ya kusikiza sauti ya wanadamu. Praise Jesus. Kama unaona wanakwaya wamependeza, tuwapigie makofi mazuri. Nimeona mmewakondolea macho kama wale wameshuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. We thank God for our praise and worship. We thank God for your taste of excellence. Mungu awabariki sana. Praise the name of Jesus. Hebu tupatiwe hiyo wimbo sasa.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Bwana ukisema, ukisema waweza Bwana. Akisema abariki aweza,
Kama ishara ya kusarenda na kumwabudu huyu Bwana. Rikaboshatalababosaya. Oh, tuinue mikono yetu mitakatifu kwa Bwana. Akisema, oh, aweza, aweza Bwana. Akisema abariki, aweza. Oh, akisema, oh, aweza, aweza Bwana. Ripaposhatalababoria bashata loko ya masatalababoria bashakalababosa. Oh, akisema, oh, aweza Bwana Yesu. Akisema, akisema aweza. Oria baboshaka la babosaya. Mwambie Bwana, nitaisikiza sauti yako. Ukisema nimebarikiwa, nimebarikiwa. Hakuna atakayeweza kunilaani. Anayenilaani ananilaani kwa hasara yake mwenyewe. Utambariki anayenibariki. Mimi ni mboni ya jicho lako, e Bwana. Umesema nimepona kwa wewe ambaye ni mgonjwa. Oh, Bwana anasema ni Bwana akuponyaye magonjwa yako yote, magonjwa yako yote. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, hayatakugharikisha, hayatakugharikisha. Urababoshatalababoria bashata loko yamboriantalababoria shalababoria bashatalababosaya uraposhatalababosaya rikaboshatalababosaya boria mamashaka. Bwana, umesema utatuinua, umesema utatutia nguvu, umesema neema juu ya neema, umesema kibali juu ya kibali. Na Bwana tunakiri hivyo, kibali chako juu ya kibali kiko juu ya maisha yetu, kiko juu ya huduma hii. Mkono wako uko pamoja nasi, umesema hautatuacha wala hautatupungukia, uko pamoja nasi hata mwisho wa nyakati. Umesema hakuna silaha inayofanywa kinyume nasi itakayofanikiwa. Oh Bwana, katika dhoruba tusaidie kuisikiza sauti ya Mungu. Shalababoria babo shakala babosaya. Sauti ya Mungu inapasua miamba mahali pamekwama, inapasua miti ya Lebanoni, inavunja vunja vipande miti ya Lebanoni. Ikaboshata lababoria shanta lababosaya. Oh, sauti ya Bwana ikanene maishani mwetu, ikavunje vunje kila kazi ya adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangazia kila kazi ya shetani katika maisha yako, katika familia yako, inavunjika vunjika kwa sauti ya Bwana. Oh, ribashata lababoria, kila magonjwa yanavunjika kwa sauti ya Mungu. Magonjwa yanavunjika vunjika, yanavunjika vunjika. Hao wachawi wanaotafuta kukuroga, wanaotafuta kukumaliza, miundo yao, mipango yao inavunjika vunjika kwa sauti ya Bwana, kwa sauti ya Bwana. Bwana amesema hata ukinywa kitu cha kufisha haitakudhuru, haitakudhuru. Bwana mwenye mamlaka, sauti yake yenye mamlaka amesema ya kwamba hata ukikanyaga nyoka hawatakudhuru. Hayo mapepo yanakaa kama nyoka, usiyaogope, usiyaogope, yatangazie, ninawakanyaga kwa jina la Yesu. Sitadhurika, sitadhurika, sitadhurika. Ninakanyaga kwa ujasiri, nakanyaga kwa ujasiri. Kemea roho ya uoga, kemea roho ya uoga. Kuna mtu adui anaweka uoga ndani yake, ikemee. Hautakufa, hautakufa, utaishi kutangaza wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Usipokee vitisho vya shetani. You shall live because the Lord lives. Utaishi kwa kuwa Bwana anaishi. Ripa shata la babosaya. Vitisho vya adui, vitisho vya adui vinavunjika, vinavunjika. Rikaboshata la babosaya, likabashata la baboria bashanda, likaboshata. Chukua nguvu na mamlaka kunyamazisha kila kazi ya shetani.
Kila sauti ya shetani kinyume na familia yako, kila sauti ya shetani kinyume na afya yako, inyamazishe sasa, ikemee kwa jina la Yesu, ikemee kwa jina la Yesu. Kila sauti ya shetani kinyume na jamii yako. Tusifikirie kwamba shetani anatutakia mema, hata kwa familia zetu hatutakii mema, kwa kanisa letu hatutakii mema. Tunakemea sauti za adui kinyume na huduma hii, kinyume na huduma hii. Chukua nguvu na mamlaka, ndugu yangu, dada yangu, pambana, pambana na sauti za adui kinyume na kazi hii. Hii ni kazi ya Mungu, hili ni kanisa la Kristo. Mwenye kanisa ni Yesu, sio Lomunyak, ni Yesu, ni Yesu. Wanapogonga mchungaji, wanapogonga kanisa, wanapogonga kazi ya Mungu, oh, kemea hizo sauti, kemea hizo sauti. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba milango ya kuzimu haitalishinda, haitalishinda. Tangaza, tangaza, usiogope milango ya kuzimu. Tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka. Ninyi milango ya kuzimu tunawazima kwa moto wa Roho Mtakatifu, by fire, by fire. Rikabashata lababoria bashaka. Oria babashaka lababozaya. We are storming the gates of hell. We are storming the gates of hell. Not by might or by power, but by the Spirit of the living God. We are not afraid, for God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power. Bwana hajatupatia roho ya woga, bali ametupatia roho ya nguvu, roho ya nguvu. Tunaingia, tunavunja malango ya kuzimu, tunayatangazia malango ya kuzimu yafungike. Malango ya kuzimu haitaachilia mishale yake kinyume nasi, maana tunaifunga milango ya kuzimu, tunaifunga milango ya kuzimu, tunaifunga milango ya kuzimu, tunaifunga milango ya kuzimu. Rababoshata lababoria bashata rimama shaka lababozaya. Oria babo shaka la babozaya. Sauti ya Mungu inasema, nimekupatia funguo za ufalme. Uko na funguo, chukua funguo, chukua funguo za ufalme, chukua funguo, fungulisha baraka, fungulisha baraka kwa kazi ya mikono yako. Shetani hana mamlaka. Fungulisha afya juu ya watoto wako. Hiyo homa lazima iondoke, hayo magonjwa lazima yaondoke. Fungulisha uzima. Roho ya mauti lazima ishindwe, roho ya mauti lazima ishindwe katika jina la Yesu. Hakuna mauti ya adui. Tunafunga, tunafunga roho ya mauti, kifo cha mapema, kifo cha mapema, vifo vya mapema, premature death, we bind you, we bind you. Tumepewa funguo za kufungua na kufunga. Rima mashaka. Sauti ya Mungu inasema uko na funguo ya kufunga. Funga kazi ya shetani, funga sauti za shetani, funga sauti ya adui, funga, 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 funga kwa jina la Yesu. Inafungika, inafungika kwa imani, inafungika. Funga roho ya uoga, funga roho ya hofu, funga roho ya mashaka, funga roho ya uoga, funga roho ya hofu, funga roho ya mashaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima mashaka la babosaya, tunafungulisha neema juu ya neema, neema juu ya neema, baraka juu ya baraka, kibali juu ya kibali, nguvu juu ya nguvu, ushindi juu ya ushindi. Tunafungulisha, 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 tunafungulisha. Rikabashata kabo karabo mashotorobobo shotorobobo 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 maisa tarabakuria bakanda shalababo shalababo rikabosaya rikabo salaba shotorobobo rimama sakariando lobobo shika. Thank you Jesus, thank you Jesus. Rimama shaka lababosaya lopo sitarianda lababoshaka lakabosai labashata lababosaya. Thank you Jesus.
Ninaombea mahitaji yaliyoko katikati yetu. Kama unahitaji, inua mkono wako juu. Kuna nguvu za Mungu mahali hapa zinakugusa mahali ulipo. Kuna sauti ya Mungu juu ya hitaji lako. Sikiliza vile Mungu anasema. Usiangalie uchumi, usiangalie mifuko yako, usisikie sauti ya wanadamu. Ninakuombea sasa katika hitaji lako, ninakuombea kwa jina la Yesu. Jehova Mungu aingilie kati hitaji lako. Ninakemea kila roho ya huzuni, nakemea kila roho ya hofu, nakemea kila kifungo cha shetani, mateso ya shetani juu ya maisha yako, juu ya kazi ya mikono yako, juu ya familia yako, juu ya afya yako. Nakemea, nakemea, nakemea. Fire, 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 fire. Chomeka kwa moto wa Mungu, chomeka kwa moto wa Mungu, chomeka kwa moto wa Mungu. Rikabo shalababoria. Nakemea roho ya kuvunjika moyo. Spirit of discouragement, I rise against you. I rise against you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nafungulisha baraka yako. Nafungulisha baraka yako. Pokea afya ya mwili wako. Pokea uzima. Pokea ushindi. Pokea baraka yako. Pokea baraka yako. Baraka ya Mungu natangaza, haina majuto wala haiongezi majonzi. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name. Hitaji la moyo wako ulipokee sasa. Na kutangazia kwa nguvu za Mungu aliye hai, ambaye amesema tusijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu zijulikane kwa Mungu. Haja yako imejulikana kwa Mungu, na sasa Mungu anakutana na hilo hitaji. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa imani. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana, kelele za ushindi. Kelele za ushindi kanisa. Shouts of victory. Hallelujah, hallelujah. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, kama kuna mmoja ambaye hajaokoka, umerudi nyuma. Tuko katika nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Mpatie Yesu maisha yako. Mrudie Yesu. Uko hapa na unasema, ninataka kumpa Yesu maisha yangu. Ukiwa kwa Yesu, ukisikia sauti ya Yesu na uamue nitaifuata. Watu wamesikiza sauti za wanadamu, wakaenda hata wakasafiri mpaka Nairobi, wakakuta ni uongo. Lakini waliamini hizo sauti zikawafanya waende. Wengine wamesikiza sauti za watu, wakaolewa, wakaoa, leo unajuta. Wengine wamesikiza sauti ya watu, wameingia kwa lakini nataka kukutangazia kwa jina la Yesu. Ukisikia sauti ya Mungu inayokuambia mwanangu nakupenda na ninataka kukuokoa, you shall never regret. Kuna mmoja anataka kumpa Yesu maisha yake? Kuna mmoja, inua mkono wako juu. Inua kwa jina la Yesu. Inua, nitauona huo mkono. Inua kabisa kama unainua. Basi kama sisi wote tumeokoka, tumshangilie huyu Yesu kwa makofi. Amen. Tunaweza tukakaa kwa uwepo wa Mungu nikikaribisha wanakwaya wetu mahali hapa. Tupigie praise and worship yetu makofi wanapokaa chini. Thank you so much. Wanakwaya watatupatia wimbo mmoja, na katika wimbo wa pili, baada ya wimbo wa kwanza mzee atatupatia matangazo, alafu kwa wimbo wa pili tutakuwa tukimtolea Mungu sadaka na zaka zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Si uanze kutayarisha fungu lako la 10, anza kutayarisha sadaka yako. Na iwapo unataka kutoa kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu, paybill yetu ni 403 2405. 403 2405. 403 2405. Kwa yule ambaye anatoa kwa njia ya simu, unaenda kwa paybill, unaweka paybill number 403 2405. Alafu account unaweka kama ni fungu la 10, unaweka kama ni sadaka. Nataka kuwashukuru wote ambao wamezidi kusimama na kazi ya Mungu kwa sadaka zenu na kwa mafungu yenu ya 10. May the Lord bless you according to his word. Mungu awabariki. Hata wale ambao huwa wanapata fungu katikati ya wiki, tuko na paybill, unatuma tu kwenye simu yetu ya kanisa na itaweza kupokelewa na Mungu atazidi kukuinua. Saa ingine unaweza ukaona nikifikisha Jumapili naweza kuingia kwa majaribu maana mahitaji ni mengi. Hatumtolei Mungu fungu maana hatuna mahitaji, tunamtolea kwa njia ya kumwabudu na Na kumheshimu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo it's a Christian discipline, ni nidhamu ya Kikristo. Otherwise usipojitia hiyo nidhamu hutamwabudu Mungu kwa mali yako. Kwa hivyo ni vizuri tuna paybill namba yetu, ili hata kama ni katikati ya wiki unaweza tu ukamtolea Mungu na Mungu atakubariki. Na nataka kusema hivi kanisa, praise the name of Jesus. Tuendelee kusimama na Lucy. Ameachwa akiwa mdogo, lakini Mungu hajamuacha. Jina la Bwana lisifiwe. Mambo mengine ni magumu kuyaelewa, lakini tunasikiliza sauti ya nani? Ya Mungu, na tunanyamazisha kila sauti nyingineyo ya shetani kwa jina la Yesu. Wakati mtu wako kwa majonzi ni wakati wa kutiwa moyo. So tunashukuru Mungu amezidi kumtia moyo, na tutasimama na yeye, tutajaribu kuwa baraka vile Mungu atakavyotuwezesha. Mahali popote ambapo Mungu anakugusa utabarikiwa na Bwana Mungu aliye hai. Amen. Na jambo nyingine nataka kusema hivi, wakati sauti ziko nyingi, ongeza maombi. Mwambie jirani, ongeza maombi. Ninashukuru sana wale waliokuwa hapa mkesha. Najua tulikuwa pia na wana praise and worship, lakini baadaye wakatuacha wakaenda kwa mazoezi ya muungano kule kwa Church on the Rock, maana tuna crusade ya muungano. But for sure hata wale tulibaki, uwepo wa Mungu ulikuwa mwingi. Si ni kweli jameni? Bwana Yesu asifiwe. Njoo maombi kanisani. Hii kanisa iko wazi 24/7. Na kama umekuja hapa kwa nia mbaya ya kuiba, umeshasikia iko wazi, unasema nitakuja kuchota kitu, hakuna kitu utachota hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua si watu wote wanakuja kanisani kwa nia nzuri, lakini tunasema ya kwamba sisi hatufungagi kanisa, maana Biblia inasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, nyumba ya sala. Yaani kila saa maombi tu inatoka huko, maombi, mtu ako kwa kona ile, mwingine kwa kona ile, ili tunyamazishe kila sauti ya adui na tukaisikize na kuifuata sauti ya mchungaji mkuu. Usipoomba inakuwa ngumu kutambua sauti ya Mungu. Utasikiza sauti ya shetani ukifikiri ni ya Mungu, and you will act upon the voice of the enemy. Can you imagine when you are misled na unaanza kuitumikia sauti ya adui badala ya Mungu wako? Si utaambulia, utakuwa hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Tukaze maombi, tuje midweek service. Asanteni kwa wote wanaojitoa kuhudhuria mashirika ya nyumbani. Kama huna ushirika, jiunge na mojawapo. Amen. Asanteni wote ambao mnajitoa kuhakikisha nyumba ya Mungu haina pengo. Hii kanisa tumeendelea kwa nguvu za Mungu aliye hai. Si kwamba hii kanisa ina matajiri, ni kwamba tuko na Mungu aliye na utajiri wote. God is the source of our wealth. He is the source of everything that we have. Na tumemtegemea Mungu miaka yote na hajawahi kutuacha. Hata mara hii cathedral tunaianza. May we pray about it. We are supposed to have begun it. Amen. Kuna challenges kidogo tu, lakini tunaianzia kwa jina la Yesu. So continue praying. Pray and pray. Pray and pray. Usiombe na uache. Hakukuwagi na mwisho ya maombi. Tunaombaga na kuendelea kuo. Maana baraka za Mungu zinapatikana kwa njia ya maombi, zinadumishwa pia kwa njia ya maombi. Kwa hivyo ninaomba tuzidi kuomba, kufunga na kuomba. Alafu wiki hii tuna suspend mikutano yetu yote isipokuwa maombi ya kesho Jumatatu. Tuna maombi hapa saa 9 hadi saa 10 kwa wale hawapatikani usiku, na wale ambao hawapatikani mchana tunakutanaga hapa kutoka saa 1 mpaka saa 3 kumlilia Jehova aliye hai. Naomba tujitokeze tumlilie Mungu. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Yeah, a spiritual battle. Our warfare is not, the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God. Jina la Bwana lisifiwe. So ninataka tuweze kujitolea, na kuanzia Jumatano tuna mkutano mkubwa wa muungano wa makanisa yote Kimana. Tutakuwa na Bishop Bosco Wahinya kutoka Ukunda na Saul kutoka Mariakani, na tutakuwa pia na rafiki yetu Bishop Lumbasi, yule mkubwa wa CID Nairobi ambaye ameokoka, atakuwa pia pamoja nasi. Itakuwa mkutano ya baraka. So plan to attend. Tutakuwa na semina za mchana na tutakuwa na revival za usiku. Ingawaje baridi ni mingi, lakini tafuta nguo nzito za baridi ili usikose baraka. Basi Mungu wa amani awabariki, awatende mema, uso wake ung'ae juu yenu, mkono wa Bwana walinde na kuwahifadhi. Kwa anayehitaji kuona mchungaji, I'm always available. Ukiniuliza pastor, ni lini hauko busy, mimi niko busy kila wakati.
Ni kwamba I can always squeeze space kwa mshirika ambaye anataka kuniona. Kwa hivyo kwa wakati huu wa simu, ukiwa unahitaji kuona mchungaji, it's just a matter of phone call. Ofisi yangu iko pale juu mahali Mungu alitubariki. Neema ya Bwana na mkono wa Bwana uwalinde na kuwahifadhi wote. Karibuni sana.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Oh.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana, oh.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Oh.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu kinafurika, kinafurika. Umenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu kinafurika, kinafurika.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Oh.
Naomba tuwapongeze kwa makofi mengine mazuri. Basi asubuhi ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Majina yangu ni Samuel Ngugi. Ni furaha yangu kuwaletea matangazo tuweze kujua yanayojiri wiki hii, kama vile ambavyo tumeambiwa kwamba taratibu zetu tunazisitisha kwa ajili ya mkutano wa muungano ambao utaanza siku ya Jumatano. Hata hivyo youth watakutana kesho saa 11 hadi saa 12 za jioni, na pia kwa maombi tutakuja saa 1 hadi saa 3 za usiku. Alafu wazee wote tunaomba waweze kukutana baada ya ibada. Kutoka tu kwa ibada, naomba tuweze kukutana pale kwa muda mfupi. Alafu wiki hii usafi wa kanisa utakuwa ni ushirika wa Rema. Pia kuna tangazo hapa kwa kutakuwa na eye clinic pale Kilimanjaro Mission Hospital Kimana tarehe 12 mwezi huu wa 7 kuanzia saa 3 za asubuhi hadi saa 11. Alafu consultation fee ni shilingi 100, registration ni shilingi 50. Alafu kuna gharama za glasses ya plastic ni 500, ya frame ya chuma ni 1000. Pia kuna glasses za kusoma kwa shilingi 400 na ya plastic na ya chuma kwa shilingi 500. Hii itakuwa pale Kilimanjaro Mission Hospital pande hii ya huko chini. La mwisho kuna mwaliko kwa Pefa Choir, wanaalikwa na launch ya kulaunch album ya Triza ambayo itakuwa tarehe 17 mwezi wa 7 pale Church on the Rock. Wacha tumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Baba wa mbinguni, tunakushukuru na hata kukuinua, maana wewe ni Mungu na wewe ni Jehova. Tunasema ni asante hata kwa ajili ya fursa ambayo umetupatia kukuabudu kupitia zaka na sadaka zetu. Mungu wa mbinguni, tunaomba Bwana ukazitakabali Mfalme. Bariki kila mkono utakaonyooshwa kwa ajili ya kukutolea Mungu wa uzima. Bariki jamii zetu, bariki hata na biashara zetu, Mfalme wa wafalme, maana wewe ni Mungu mkuu. Na Bwana, hata tunapoondoka mahali hapa, Mungu wa mbinguni, ambatana na kila mmoja, wacha ukawe taa na mwanga wa njia yetu. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Karibuni wanakwaya kwa wimbo tunapoleta matoleo yetu hapa madhabahuni.
Maana mimi najua wewe Bwana unasikia, unasikia, si kama miungu. Sauti yangu na dua zangu Bwana zisikie, unasikia, si kama miungu. Maana mimi najua wewe Bwana unasikia, unasikia, si kama miungu. Sauti yangu na dua zangu Bwana zisikie, unasikia, si kama miungu.
Samueli. E Mungu, ulimsikia Hana alipokuita, nawe ukunyamaza. Ewe Bwana, ulimjibu. Hana alihitaji mtoto kwa miaka mingi, nawe ukampa Samueli. E Mungu.
Nami nakuhitaji, e Bwana wangu, nisaidie nisianguke njiani, maana kuna vikwazo na majaribu, nishike mkono wangu uniongoze. Nami nakuhitaji, e Bwana wangu, nisaidie nisianguke njiani, maana kuna vikwazo na majaribu, nishike mkono wangu uniongoze.
Tena ulisikia Eliya alipokuita, nawe ukamjibu. E Mungu, ukashusha moto kutoka mbinguni. E Bwana, ukateketeza sadaka ya Eliya yote mbele ya manabii wa Baali, wote wakashangaa. Tena ulisikia Eliya alipokuita, nawe ukamjibu. E Mungu, ukashusha moto kutoka mbinguni. E Bwana, ukateketeza sadaka ya Eliya yote mbele ya manabii wa Baali, wote wakashangaa.